Sura ile ya Zaburi ya 11 mstari wa 3 na tutamalizia wa 4. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Alafu akaweka alama ya kuuliza. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Anaweka alama ya kuuliza. Kuna mstari wa 4 anasema Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni na macho yake yanaangalia kope zake zinawajaribu wanadamu. Amen. Unga mkono wako kama unanisikiliza vizuri. Ni sentensi nitahubiri kifupi sana sentensi hii ili isipotee, ikae kwenye moyo wako. Daudi anauliza swali, kama msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Tumepata jibu hapo? Yeye akasema Bwana yupo wapi? Hekaluni mwake. Basi sasa sijajua kama ndio jibu lenyewe. Kama misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Lakini akamalizia Bwana yuko wapi? Hekaluni mwake. Manake kuna misingi. Kila jambo linaanza na msingi. Sawa sawa, eh?
Amina.
Msingi mbovu na mambo yote yanaharibikia. Kwa mfano, ukiona jengo ambalo msingi umeharibika, nyumba itaanguka, itaanguka. Kwa sababu msingi wa nyumba ni mbovu, kwa lazima jengo lako litaharibika, lazima jengo lako litaanguka. Msingi. Katika kitabu, hebu tufungue wote kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Nipate msomaji wangu mmoja. Msomaji wangu mmoja hapa, msomaji mmoja.
Warumi 5:12 Biblia inasema,
Ehe.
kwa hiyo
Ndio.
kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Endelea.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Anaeleza jambo ambalo tunatakiwa kujua. Kwa mtu mmoja alifanya dhambi. Tuko sawa? Mtu huyu mmoja alifanya dhambi. Sasa sisi wote tukaonekana tumefanya dhambi kwa mujibu wa andiko hili, lakini sisi hatukula lile tunda. Lakini kwa mujibu wa andiko linasema aliyefanya dhambi ya Adamu kwenye bustani na mkewe ndio waliokula, lakini dhambi ile mauti imewapata wote. Yaani sisi sote tukahesabika tuna dhambi, ijapo sisi hatukuwahi kula lile tunda. Tuko sawa? Kama mtu kanadhaliwa kutoka kwa mama na baba, kanadhaliwa, kanahesabika na kenyewe kamefanya dhambi, lakini hakajafanya kwa sababu ya msingi wa mtu mmoja. Haleluya!
Amina.
Lakini pia mtu mmoja tena anaitwa Yesu Kristo, kwa kifo chake msalabani akatangaza uhuru na Huwa unaanzishwa na mtu mmoja, na baada ya hapo vizazi vinavyofuata vinaweza vikajikuta vina matatizo ambayo vyenyewe havikuyafanya, ila tu kwa sababu ya msingi wa mtu mmoja aliyeanzisha ndiye aliyekorofisha, na wengine wote wakaonekana ni wakosaji. Kama kuna matatizo makubwa kushinda ya wachawi ni msingi. Tuko sawa sawa? Kwa sababu kuna watu wana magonjwa yaliyotokana na ukoo wao, naye yalitokana na maagano na misingi ya mababu. Watoto wanadhaliwa wanajikuta wanaingia kwenye magonjwa ambayo sio wao walifanya makosa, ila msingi uliowekwa na mababu zao. Haleluya! Kwa hiyo hapo mtamtafuta anayeroga, mtaambiwa hayupo mchawi, ila kaka mtu kamepokea kutoka kwa mababu. Kwa nini mababu walifanya makosa fulani? Na hili hapa nataka nikupe andiko lingine kwenye Ezekieli. Hebu nisome Ezekieli hapa. Ezekieli hapa itatusaidia kuona kuna mfalme mmoja alifanya mambo ambayo yalihatarisha. Tusome hiyo Ezekieli 21. Ezekieli 21 mstari wa 19 mpaka 23.
Ezekieli 21 mstari wa 19
Mpaka 23.
Mpaka 23, Biblia inasema, tena mwanadamu, uliwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja, hizo mbili zitokazo katika nchi moja, ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini.
Ndio.
Utaagiza njia, upanga upate kufikiria Raba wa wana wa Amoni, na kufikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Maana mfalme wa Babeli alisimama.
Tulia. Anaambiwa mfalme wa Babeli alisimama. Endelea.
Mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda.
Twende polepole. Tunataka twende polepole tu ili wasomaji wao wanaona kituo kwa kituo. Ni mfalme wa Babeli alisimama wapi?
Penye njia panda,
Penye njia panda. Ndio.
penye kichwa cha njia hizo mbili,
Yaani kwenye hiyo njia panda kulikuwa na kichwa cha hizo njia mbili. Hapo kwenye kichwa cha njia hizo mbili. Tuendelee.
Ili atumie uganga,
Ili atumie uganga. Huyo ni mfalme. Tuko sawa sawa? Endelee.
Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, Akayatazama maini.
Ndio. Ndio.
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu,
Ndio.
Kuviweka vyombo vya kugomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuiinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kugomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa ni mfalme wa Babeli anaenda kufanya uamuzi, anaenda katikati ya njia panda, anaagua na anaweka maagano na manuizo kwa taifa. Haleluya!
Msingi. Familia inaweza ikaingia kwenye matatizo kutokana na misingi ya mtu mmoja. Hapa hatujaona taifa lote, mtu huyu, mtu mmoja ndio anaenda kuagua kwa ajili ya taifa lake na kuweka maagano na kuchinja mnyama, anaweka uaguzi, anazungumza na mashetani. Kwa hiyo mashetani ndio yanayoweka maagano, yanaweka ukingo, yanaweka zuio la ili mtu asimuvu nje ya maagano. Pungia mkono tena kama unanisikiliza vizuri. Kutokana na sababu hizo, naweza nikasema nchi hii pia kuna mwasisi wa taifa la Tanzania, ambapo tunaona kuna misingi tunayotembea nayo ya taifa kama taifa. Mataifa ya Afrika mengi yameingia kwenye migogoro na vita za wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa taifa letu tunaona tunatembea kwenye misingi ya amani. Haleluya! Ni Afrika yote imezungukwa na vita, watu wanapigana kila maeneo, Afrika yote. Si kama unaelewa vizuri hii sentence? Tumeelewana vizuri? Tanzania hatuna hizo za kupigana kwa sababu ya ukabila, za kupigana kwa sababu ya udini, kutokana na misingi iliyowekwa. Tupo sawa sawa? Tupo sawa sawa? Sasa tumeona kama wafalme wanaweza wakaenda, hatujajua hata mfalme wa nchi hii alipokuwa anaingia kwenye utawala, hatujui aliingia na akaweka maagano na mikataba ya namna gani na nani, sisi hatuwezi jua. Lakini yako maeneo ambayo pia tunaweza tukayaobserve, tukayaangalia, halafu tukagundua kuna mapungufu inawezekana kutokana na misingi. Misingi yawezekana. Taifa la Tanzania ni taifa tajiri kwa asili yake. Tuna rasilimali za kitaifa zilizo nyingi. Tuko sawa sawa? Tunayo gesi, tunayo tena huku Mtwara, tunayo mafuta, tunayo madini ya kila aina, mengine yanaitwa tanzanite, hayako duniani kote. Tunazo almasi, tunazo dhahabu, tunazo tanzanite, tunazo nikeli, madini kadha wa kadha yapo. Hakuna jangwa mahala popote, tunalima, tunayo mito, tunayo maziwa, yani tunazo mbuga za wanyama, tuna mlima Kilimanjaro mrefu, yani zote ni rasilimali. Ukilinganisha na mataifa mengine unakuta wana majangwa, wamepewa labda mafuta peke yake, hawana kitu kingine, lakini wanaweza wakawa wanaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko nyinyi mna kila kitu, lakini kuna shida gani? Kuna shida gani? Misingi. Kama jirani yako muulize misingi ya ukoo wenu ikoje? Haleluya. Misingi lazima tuiangalie misingi. Tunapotaka kutazama taifa letu, misingi imekaa mpaka tukwame. Tumekwama. Watu wanasoma wanamaliza, anakuwa na digrii yake. Akimaliza digrii yake anaendelea kuuza chips, kuuza maji ya kwenye vidumu, ya kwenye kiroba. Ana digrii ya kichwani. Watu wamesoma, wana digrii zao, wana PhD, wanaacha kile walichosomea, wanaenda kwenye siasa. Ni daktari, ni profesa, hayupo kwenye nafasi yake na taaluma aliyoisomea, yupo kwenye nafasi ya siasa, hashughuliki na alichokisomea. Kuna watu wamesomea mambo kadha wa kadha, lakini hawashughuliki nayo wale walioyasomea. Baba amesomesha katoto kale, kamemaliza chuo kikuu, hakana mbele wala nyuma. Haleluya. Kamesoma tu mwisho wake anaangukia kwenye shughuli ambayo akajakisomea. Ni misingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hiyo ni nini? Ni misingi. Kila kitu kina misingi yake. Hata ndoa tunazoziona zina misingi.
Ikiharibika, ndoa haiwezi kusimama. Misingi ya ndoa, wale waliooana wakiulizana, ukimuuliza mwanaume na mwanamke wameoana, ukiwauliza hebu niambie msingi wa ndoa yenu wa kuoana kwenu ni nini? Akisema mimi nimeolewa, nimemuoa kwa sababu pua yake. Kwa msingi wa ndoa ya yule baba na mkewe ni kwa sababu ya pua. Pua ikiharibika, ndoa haiwezi kusimama.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu msingi wa ndoa yao uko kwenye pua. Haleluya! Kwa msingi wa ndoa, mwanamke anasema nimeolewa kwa sababu nimemwona anafanya kazi. Kazi ikipotea ya yule baba na ndoa nayo imepotea. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa ndoa yao ni ajira. Haipo ajira, mwanamke anatoka. Sio kama unaelewa vizuri? Unanisikia tu sasa? Lakini kama msingi wa ndoa ungekuwa ni upendo, hivi kuna ndoa inatoka? Nawauliza nyinyi, msingi wa ndoa ingekuwa ni upendo, kuna ndoa itavunjika? Haiwezi kuvunjika. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema, hebu soma kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Uone hapo kwenye hiyo misingi. Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7. Wimbo Ulio Bora. Msomaji wangu yuko kule.
Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7, Biblia inasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo,
Ndio. Maji mengi hayawezi kuuzimisha nini? Upendo.
wala mito haiwezi kuuzamisha.
Wala mito haiwezi kuuzamisha.
Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona upendo unavyosimama hapa. Mito ya maji mengi haiwezi kuondoa. Amen. Mtu akitoa mali zake na nyumba badala ya upendo anadharauliwa kabisa. Kwa hiyo mwanamke kalikoolewa, msingi wa kuolewa kameuweka kwenye kupenda na hakana sababu. Usije ukasema nimempenda kwa sababu. Yaani anaulizwa umependea nini? Anasema hata sijui. Nimependa tu. Nini kimekufanya upende? Anasema wala sijui, ila tu nimependa. Na mwanamke kala akatokea mwenye mali, akatokea mwenye nyumba, akatokea mwenye nini, anajaribu karibuni. Biblia inasema atadharauliwa kabisa. Hapo hakuna kitakachouzamisha, hakuna iwe ni maji ya mito, hakuna. Ila sasa hivi vijana wa leo, hapo nilikuwa nataka nifanye semina na vijana, maana yake iko matatizo. Wa vijana wanaingia kwenye ndoa, msingi wa ndoa yao hauko sawa sawa. Matatizo yanayotokea kuvunjika kwa ndoa ni kutokana na vijana wanaingia kwenye ndoa bila kujua wanaingia kwenye ndoa kwa misingi ipi. Vijana, punga mkono wewe, punga mkono. Kila binti na kijana ambaye hajaoa, inua mkono wako. Kijana na binti, inua mikono yenu. Nini, msinifanyie. Nataka nione mikono yenu vizuri vijana ambao mna matarajio baadaye kuwa mama, kuwa baba na watoto na nini na nini. Inua mkono vizuri, nyosha kabisa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shusha mikono yenu. Kumbe mko wengi. Na mimi naandaa semina yenu. Watu wanaingia kwenye ndoa, misingi ya ndoa yao haiko sawa sawa. Na hiki ndicho ambacho kinapelekea baada ya siku mbili tatu unaona hao wako hivi na hivi, wameachana. Uliolewa kwa sababu gani? Na wewe mwanaume ulioa kwa sababu gani? Halo. Akina mama wanajaribu sasa kuhangaika, wanahangaika, hawaelewi. Akina baba waliooa hawaelewi, wanatafuta wafikirie namna ya kufanya. Kumekuwa na matatizo yasiyoisha kwa wanawake.
Wajaribu kutengeneza nyusi zao sawa, wajaribu kubadilisha nywele zao ziwe za Wahindi, hamna kitu. Wanajaribu kupiga deki sura zao, wanapaka rangi kama nyumba, midomo yao haijakaa sawa sawa. Kila wanachojaribu, mwisho wamefika mahala wanabadilisha makalio. Wanafikiri wanawake, wanaume anaenda kama anapenda makalio, wanaenda wananunua makalio ya uso. Wako wengine ambao mpaka saa hii wanachoma sindano. Haleluya! Wabadilishe. Wengine wanataka anabadilisha pua, atengeneze pua ya mchongo iwe kama ya Wahindi, iwe kama ya wazungu ndefu. Wanafanya surgery. Hii yote ni kufikiria labda mwanaume huyu anataka kunipenda kwa sababu ya pua, au anataka nipende kwa sababu ya makalio, au anipende kwa sababu ya rangi. Sikia nikueleze, upendo haunanga sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ukiulizwa unanipendea nini? Ni vile wanaotaka kuona vile muulizage nyinyi wachumba mnaochumbiana, hivi wewe umenipendea nini? Aseme. Akisema nimekupenda kwa sababu ya pua yako, mwambie kwa heri.
Weupe.
Haleluya.
Unasikia?
Ujue kabisa msingi wa ndoa yako umekaa kwenye pua.
Weupe.
Sasa haiwezi kusimama. Unanielewa vizuri?
Tajua mwenyewe.
Lazima aeleze kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi? Na mabinti wa siku hizi ili aolewe aone mtu ana kazi nzuri. Ana sofa ndani. Kuna TV, nani ndio anapeleleza kwanza. Unapeleleza vitu hivyo. Ndio unaenda unaolewa na hivyo vitu. Vikiondoka havipo. Tunataka kuona kama ni wanandoa wana msingi wa ndoa yao umejengwa kwenye upendo pasipo na sababu. Hata kama mdomo umekaa upande. Anaulizwa hivyo hivyo, yaani anavyoongea ananinogea. Yaani mdomo umekaa upande lakini anasema ananinogea hivyo hivyo. Haleluya. Hata kama ni maskini lakini nimempenda. Kijana hatatabika, anajua hapa hata kama ni maskini lakini mwanamke amenipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazazi hawaruhusiwi kuingilia mahusiano ya wapendanao, kwa sababu upendo unatoka ndani ya moyo wa mtu, hautoki ndani ya moyo wa baba, hautoki ndani ya moyo wa mtu mwingine pasipo na sababu. Una upendo ambao hauna sababu. Haleluya. Sio bwana, mimi nilifikiri, nilitarajia tu. Mimi na yaani nilitarajia. Unaenda na matarajio ambayo sio. Haleluya. Yaani unaenda kwa sababu ya matarajio. Sasa unaenda kwa sababu ulikuwa unalala, unaota, unasema nitakuwa nimempata mwanaume mpole, na ukakutana naye kule, naye sio mpole. Temperament yake sio mpole. Ukasema nilitarajia angekuwa mpole, kumbe sio mpole. Nilitarajia angekuwa ananilisha nyama kila siku, kumbe nakula na matembele na sikia nikueleze, hutadumu kwa sababu msingi wako unaoanza nao hauko sawa sawa. Tunaelewana wana Mungu? Unanipata vizuri? Daudi akasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo maana yake wewe una haki, lakini nataka kujua misingi kama imeharibika. Na kwa nini Daudi azungumza hii sentence? Kuna kitu Daudi aliangalia hapa cha hatari. Daudi kuna mahala alikaa akaja akagundua jambo la hatari. Na wakati anauliza, alipokosa swali la kama ikiharibika mwenye haki ana haki ya kuolewa, ana haki ya kuajiriwa, Tabia hii baba. Sasa kuna ndugu yetu mmoja, mimi nikajiuliza, huyu ujambazi wa kutumia silaha ameupata wapi? Mtoto wa dada yangu, na baba mkubwa ndo alizaa hao. Alizaa huyo binti akazaa katoto kale ambako kananiita mimi mjomba, kajambazi, kalipigwa risasi kwa mara ya kwanza. Nikasikia kwenye vyombo vya habari mtoto wa dada yangu amepigwa risasi kama jambazi, na jambazi mkuu akauawa, yeye akaponea chupuchupu, lakini alikula risasi. Naanza kuuliza huu jambazi kwenye ukoo wetu sisi, tukasema angalia baba yake alikuwa mwizi balaa. Huyo baba yako mdogo, huyo baba mkubwa alikuwa mwizi balaa. Kwa hiyo miongoni mwa vitoto vimechukua tabia za babu. Haleluya. Sisi amezaa mtoto lakini kamoja kanaiba ni balaa. Kajishi kukuiba tu hivi kakatoka kakaingia kwenye ujambazi wa kutumia silaha. Mtoto wa dada. Kwa nini? Kumbe kuna mahala hata wewe vitoto vyako viangalia misingi imetoka wapi? Daudi anauliza kama mwenye haki misingi ikiharibika afanye nini? Hakuna cha kufanya, aende hekaluni mwa Bwana. Bwana yuko hekaluni mwake. Na Daudi mpaka aulize hili swali, nikawa namfuatilia, nikagundua Daudi kuna mahala alikuwa anajitahidi sana kukwepa baadhi ya tabia zikamshinda. Umenielewa nilichosema? Daudi alipambana akwepe baadhi ya tabia ili aishi kama mchaji wa Mungu, lakini msingi wa maisha yake Daudi na babu yake Yuda, Yuda ambaye ndio Daudi anaitwa Daudi mtoto wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yuda. Sasa Yuda babu yake na Daudi, Yuda, tunaanza kufuatilia Yuda. Yuda alizini na mkwewe. Umenisikia nilichokisema? Yaani Yuda alizini na mkwewe, mtoto wa yaani mke wa mwanae. Yuda alizaa. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo hiyo tabia ikaendelea, tabia chafu ikaenda mpaka kwa Daudi. Daudi akaja kazini na mke wa Uria. Tuko sawa sawa? Alipozini na mke wa Uria, bora tu angezini akomee. Na alikuwa ni mfalme, ana kila kitu, ana haki, na wakati ule hakukuwa na zuio la kuwa wanawake wengi. Kwa kipindi hicho Yuda na miaka hiyo mingine yote hakukuwa na zuio la kuwa na wanawake wengi. Walikuwa wanaoa wanawake wengi. Tuko pamoja wana wa Mungu. Hata Yakobo alikuwa na wanawake wawili. Tena mtu na mdogo wake alioa Yakobo wanawake wawili. Kwa hiyo hawakuwa na zuio. Kwa hiyo ilikuwa ni shida Mungu. Na mfalme Daudi aliruhusiwa, angeweza kuoa. Yaani watu wote walikuwa chini yake. Anaachaje kuoa wanawake ambao hawajaolewa? Anaanza kutamani mke wa mtu, mke wa afisa wake wa jeshi, akazini naye. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa msingi uliharibikia kwa babu yake. Halo, nipungie mkono kama unanisikiliza vizuri. Kwa hiyo inawezekana hapa huko unajaribu kupambana, kuna jambo halijakaa sawa sawa, kuna jambo haliko sawa. Misingi imetoka wapi? Kama ndoa yako inaweza ikawa ina mgogoro, inawezekana msingi wa babu zenu huko ukoje? Babu yako na baba yako waliweka maagano yetu. Wako watu ambao mababu waliweka maagano na miungu ya ukoo kwamba asikosekane mtu kwenye ukoo wenu ambaye atakufa bila kukaa na mwanaume. Na wewe unajaribu kuolewa, misingi haijashughulikiwa, ndoa itapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akaelekeza mahala, kama misingi umeichungulia huko kwenu haiko sawa, Bwana yuko hekaluni mwake. Haleluya! Maana yake huko ndiko itakakoshughulikiwa. Daudi akazini na mke wa Uria bila aibu. Alizini hakuzini? Katoto kakadhaliwa, kale katoto ka Mtoto wa Daudi anaambiwa, okay, kama uko tayari tunaweka hema hapa, tunakuwekea hema. Wakamjengea hema mchana, halafu wakaenda kwa wake za baba yake, wakawachukua wake za baba yake, mama zake wadogo. Analetewa huyu jamaa anaitwa Absalom, analetewa ndani ya hema, analala na wake wa baba yake, anazini mbele ya wanajeshi yake yako nje, amezunguka ile hema, yeye analala nao mmoja baada ya mwingine, ili wale wanajeshi wakubali kwamba okay, kweli umekubali kumwacha baba yako. Alipofanya hivyo, wale wanajeshi wake wakasema, sisi tumeona wewe umekubali kwenzako, tunaingia vitani, tupigane na baba yako. Haya yote yalitokana na msingi mbovu kwenye maisha ya familia na ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa hapa lakini huelewi kwa nini niko hivi, kwa nini siolewi, kwa nini sioe, kwa nini sikai na ndoa, kwa nini ndoa yangu ina misukosuko. Yako mashetani yanayofanya vita kusimamia misingi iliyowekwa na mababu, misingi.